Bora uko tayari kama huyu mwanaume, haujachelewa. Ambia jirani yako haujachelewa. Jizungumzie wewe, sema na wewe tu, seme mimi sijachelewa. Hata mimi mtume sijachelewa. Mama ndiye huyu akasema hakuna mahali unaenda, lakini Yesu akaharibu yale maneno, akaniambia mwanangu, nilikuita wewe, sikukuita na familia, sikukuita na washirika, sikukuita na mabishopu, nilikuita wewe mwenyewe. Mwana sana mwitu asa wito waku wiwoka niwe wizundu umeawa. Wito ni yako peke yako. Ni wewe unajuanga vile ikianza kuuma vile unasikianga. Unajua inaumanga. Vile ulisikia hii wito Patrick, wewe ndio ulisikia peke yako, mke wako hakusikia. Ulisikia na hisi na hizo za ndani. Mwingine ako hapa kando asije kukudanganya. Nikaambia Karo, hata ukikanyanga kubwa kubwa jameni, mimi nilisikia peke yangu. Hakuna maana utanisaidia nayo. Hakuna kitu utanisaidia nacho. Maana wa kunisaidia ni Yesu. Yesu akishuka tu, mbona uko tayari? Kile cha kwako ambacho unangojea unakipata. Mwanaume miaka 38 amekaa akingonjea, amekaa tu akisubiri. Ailio bauetelete we. Keka na mwanoni ndo na kitio vingilita.
Ndaĩ na vinya wa vingilita.
Ndani na bina wao vingilita ni sawa iwa nengo buani. Yaani sijui ningefanya nini. Maandiko inaniambia ukisoma zaidi utaona watu wao walimuleta na wakamuweka pale na wakajipia shughuli. Kwa ndo makuma achana ameinanga shughuli. Kuna watu wao wanakusindikisha na wanajipia shughuli. Nikiwa na akina Simu na akina Elisha, nilisindikizwa na manabii yako wakuambie ngeti ndio hii. Akaambiwa mwanaume, mbirika ndio hii, kazi yako sasa ni uingie. Na hawatambui ya kwamba ana nguvu, hawatambui ya kwamba anjiweshi. Ninaomba kwa jina la Yesu, waliokusindikisha ni kweli wakakuachia mahali, Yesu amalizie hapo walikufikishia. Yesu aminie bauma utilile, Yesu akumelele buma akuiye hapo walikuja wakakuweka karibu na ngari yako na wakakufikishia pale unaiona ndio hii. Yesu akuja akusukume tu, kwambie ndio hiyo, songa, fika tu, chukua hii ngari na utembee. Mwanaume akaambiwa, ndugu yangu, ninajua umesubiri sana, ila inanifurahisha mwanaume alikuwa na hamu ya kupona, alikuwa na imani ya kupona, lakini ni vile hajapatana na ambaye ni wa kumsaidia apone ama ingie kwa ile maji ya birika. Mzee wako anaweza akakwambia wewe ni mzuri na kupenda, wacha tuanze kujenga nyumba. Mkianza kuambia mimi sina pesa, ama mimi sitaki bibi, ama sitaki familia, naondoke, hautakuvia pale ndugu yangu, dada yangu. Lazima Yesu atakushika mkono, lazima Yesu atamake sure hatima yako umefikia, whether the devil like it or not. Lazima Yesu atamake sure kile cha kwako lazima utaki. Ai, mezi kwezi mundu alitia anyway ni sawa. Ningeza ukuja ni asia hata kadhaa umanja ngita ukutali Chekovi. Maana huu ujumbe ni wa mtu apone siku ya leo. Asubuhi ukatuambia mama huyu amehangaika sana. Hata yeye amehangaika hivyo. Mpendwa, umehangaika kama yule mama, umehangaika kama huyu ndugu. Umengoja Mungu miaka mingi. Haijalishi ni muda wa miaka ngapi. Yesu leo anasema ndiye ametokea. Hata kama birika ipo itimbuliwe, lakini haujapata wa kukuweka ndani. Mungu amejileta mwenyewe. Ninaomba kwa jina la Yesu, birika iko hapa, ndugu wako hapa, naye Yesu atokee. Kwa jina la Yesu, katika hayo mambo mawili ninaomba Yesu atokee. Mchana wa leo Yesu atokee. Mchana wa leo Yesu atokee. Mchana wa leo atokee kwa hiyo boma yako. Mchana wa leo atokee kwa hiyo kazi yako. Mchana wa leo Yesu atokee, hiyo mlango ifunguke. Mchana wa leo Yesu atokee kwa yana. Salamu tu, salamu tu, salamu tu. Bwana asifiwe. And it is done. Na mimi sitaki visirani mtu kuniletea kwa ile kisi, kwa ile kiti. Kuja hapa tu kwa ajili tu ya kuniambia mambo zako ama kuniambia shughuli zingine, but si ya mshirika.
Wakule kimya.
Nikwambie leo nimechange system. Baboso ndio kai. Ndi ndeni sie kanisani. Kuya wana kanisani hiyo okay. Na ndui iko. Kwanza watu wa aina hiyo ngoge lango za simu ngai yuko ni hapa. Ayo zile kuna mama huwa anakalia pale. Alafu nikijua hiyo imeisha sasa ndio nikunje tena uanze shughuli nyingine ya kwako nikusikize. Hizi vitu najua zinazaa mambo mingi sana. Maana zinatoka kule na zinakunja mahali niko. Yesu ndiye.
Ambia Yesu anisaidie. Ambia Bwana nisaidie. Haki hakuna mwandia nene abama tabone. Hakuna mtu nitakuja kusikiza vitu za ujinga hapa. Usiniletee.
Na Bwana akubariki.
Mama Mombasa, mwacha tafadhali mama no kina kubwa kubwa. Siana ikathembwe na kundo kathembwe.
Ona ino nĩtũũmesya.
Nethi muiwoze mayini mwende.
Ndiwa.
Mayini ma Yesu Kristo. Tima Mombasa. Si ya Tanzania, ni majini ambao ni Yesu wa mbinguni. Hata wengine walisema na Wakamba na kanisa yao ya Mandawa. Where are you? Kana gari msogati na taxi tafadhali.
Mbirika imetibuliwa.
Mbirika ikitibuliwa, mpendwa, unachukuanga godoro yako na unaenda peke yako. Ukiponanga, ukiona Mungu, ukishuhudia, wakiuliza mbona huyu ni yule alikuwa ambaye amekaa bila pesa, akiomba chakula, akiomba karo. Maana mbirika yako ilitibuliwa, mambo yakawa shwari. Sema mambo yangu yakuwe sawa. Sema maji yangu yatibuliwe. Sema Yesu anitokee. Na nyandina thina na karo ni ndo mwiati ni ndia yakwa ithiwe.
Kalobu tumone.
Ikalo kutu mone au siasie. Watakaa mbali waongeange wakiwa mbali.
Amen.
Onanga mwiyo kebande zauka anajua mwendo wako hapa, anajua nabii yako hapa, anajua mtume yako hapa. Kwa hivyo akikunja yake tu ni chuma itakuwa red hot. Hiyo tu ndio anaogopanga, si kitu ingine. Vile walitarajia ufanyike sivyo utafanyika.
Amen.
Hauwezi ukajitoa kutafuta Bwana na wachawi wakuroge.
Amen.
Hauwezi ukatafuta Mungu namna hii na ulie ukiwa kwa Mungu. Never, never is a liar. Hata kama ni mzee wako ako na manjini, ninatangaza kwa jina la Yesu, manjini yako yake haitakudhuru, kwa maana wewe ni mwana wa Yesu. Indi kana simuone, angalia mtoto tafadhali, najua na zagongo alafu ikuwe ni shinda. Na mwiwi abosi ukatiniwe madhabauni. Hizi kitaiki siasi ngoto. Amepeana sadaka. Siasa hizi ndio ingie ndo nasiangalia na macho mengine. Najua mimi sioni, ninarukaruka na alafu agongwe hapa. Ne ni sawa nena na ino ndo. Ithe bo munthi. Ah, kambinje. Kambinje Yesu ndethie ndikabingwe ku. Kambingwe ku kwakwa iko na manianigia na kule mwingine. Yaani we ukamana.